Falsafa ambayo anaitumia Dimitar Pantev kwa namna moja au nyingine, kiufundi zaidi, unaona inaweza ikakopi yale mazingira ambayo Simba wanayapitia kwa sasa hivi na ikawasaidia kuhakikisha kwamba hawaoni tena lile pengo la Fadlu ambalo watu wengi walikuwa wanaliona.
Mi nadhani kitu ambacho kimewapendeza Simba ni namna ambavyo yule kocha aliwapatia mechi tough. Na in short ukirejea hata kwenye historia, unajua Pantev ni raia wa Bulgaria. Yes, kwa hiyo makocha wengi ambao wanatokea Bulgaria wamekuwa na aina yao ya mpira wa tofauti, kwa sababu kwanza wanapenda timu yake iwe na fitness ya kutosha.
Yeah.
Yaani mpira wa Bulgaria naweza nikasema kama umebahatika kuwashuhudia Bulgaria na baadhi ya wachezaji wao, ni kama aina yao ya mpira unaweza kufananisha na nchi kama Ujerumani maybe. Yaani wana mpira fulani hivi ambao unakuwa ni very tough sana. Sasa ili ucheze mpira wa aina hiyo lazima pia timu yako iwe na fitness ya kutosha. Ndio maana kwenye zile mechi mbili za Simba tulizungumza kwamba Simba amepata game tough kutoka kwa Gaborone kwa sababu ukitazama kwenye zile physical battles Gaborone walikuwa bora sana kuliko Simba. Kwa hiyo ilipelekea pia Simba kuwa na mechi tough, na hata anavyoonekana mwenyewe unamwona ni kocha ambaye anapenda timu yake iwe fit enough, na Simba kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na shida ya fitness. Lakini kingine nadhani ni aina ya mafanikio ambayo amekuwa nayo kwa hiyo misimu kadhaa. Unazungumzia msimu wake wa kwanza akiwa na Victoria United ya Cameroon, alitoa ubingwa wa Cameroon mwaka 2023, and then 2025 Januari alijiunga na Gaborone United na akawapatia pia taji la ubingwa wa Botswana.
Yeah. Ubingwa, yeah.
Kwa hiyo Botswana kama umekuwa ukifuatilia ligi yao, kuna timu ambazo of course nayo hayo majina makubwa na unazifahamu, si ndio? Timu kama Orapa United sijui, timu kama Mbabane Swallows sio, na timu zingine, lakini yeye ameweza kupita hapo katikati yao na akaweza kutoa taji la Botswana, na kwenye CAF Champions League dhidi ya Simba ameonyesha mechi ambayo ni tough. Kwa hiyo huenda hicho ni kitu pia ambacho kimewashawishi Simba kuweza kumhitaji.